Mtu wa Mungu, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu amekuwa akibariki moyo wako kupitia utumishi wangu, huduma na kazi mbalimbali za injili au za kiutumishi nilizotenda, na huenda wewe ni miongoni mwa wale watu ambao umekuwa ukihitaji msaada wa ziada baada ya kutazama injili mbalimbali, kusikiliza injili mbalimbali, kutazama video mbalimbali YouTube ama kwenye DVD ama kwenye vitabu ama mahali pengine popote ambapo umeniona nikihubiri, umekuwa ukihitaji msaada wa ziada. Nikupe njia kuu mbili ambazo nadhani ni baada ya hizo kushindwa au ni baada ya hizo kushindikana, ndipo tunaweza tukatafuta nafasi kwa hii nyingine ya private, ya kuongea private kwa simu ama kuonana private. Ilifika mahala ambapo sasa hata utendaji wa kuwahudumia watu wengine kwa namna nyingine uliathirika. Kama kuna kipindi uliwahi kuona siwezi kuhubiri tena redioni, siwezi, hamkuona vitabu vyovyote, hamkuona DVD zozote ambazo zilikuwa zikitoka. Ni kwamba baada ya kipindi fulani cha hapa nyuma kuhubiri redioni na baadhi ya watu kuziona nyimbo kadha wa kadha ambazo ziligusa mioyo yao, uhitaji wa watu kuniona, uhitaji wa watu kuongea nao kwenye simu uliongezeka sana, ikapelekea haikuwa rahisi tena kupata muda hata wa kuomba. Unaomba tu kidogo, simu inaita, huwezi ukapata nafasi ya kuandaa vitabu, kuandaa hata kujiandaa kwa ajili. Ndio maana hata kwenye ujumbe fulani niwahi kusema kufika hapa, kukufikia kwa sura hii, hata nimeliponza kanisa ambalo Mungu ndiyo kazi namba moja aliniitia kwayo, yaani wale watu wa nyumbani mwangu, wale watu ambao wako hapa kanisani, kwamba wakati mwingine walifika katika mazingira ambayo haikuwa rahisi kunisikiliza moja kwa moja, hata wakija kutaka ushauri, kutaka lolote, haikuwa rahisi, kwa sababu wakati wote ona mchungaji niko busy na simu, naongea na watu. Kwa hiyo baadaye nilikuja kutazama Mungu ni kwa jinsi gani nitaweza kutatua na ama kuwa sehemu ya kusaidia baadhi ya maswali, baadhi ya ugumu ambao unakuwa kwenye mioyo ya watu, ikiwezekana kwa pamoja, ikiwezekana jiwe moja lipige ndege wengi, jiwe moja lishughulike na wengi. Baadaye nilianza kufuatilia sana ugumu, maswali mengi, utata mwingi ambao unakaa kwenye mioyo na kwenye miili ya watu, na kujiuliza kwa nini ugumu huu unakaa hivi, kuna njia zipi zinaweza zikawatoa watu kwenye shida na kwenye ugumu wa namna hii. Baadaye hekima ya Mungu ilinijia na kusema, andika kitabu na kuandika suluhisho la ugumu huu wanaopitia watu hawa kwa kupitia ujuzi ulionao wa ulipokutwa na hili ulifanya nini kulingana na maisha ambayo umeishi kwangu tangia nikuokoe. Kwa hiyo baadaye likaja wazo la kuandika kitabu hiki, Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, ambacho kiujumla title ni kama inaongelea maombi tu, ni kama inaongelea maombi tu, lakini ukiingia humu ndani unakuja kukutana na maelezo ambayo kiujumla yanashughulika na namna yoyote ulioshindwa. Inawezekana wengi mnapiga simu nyingi ya simu ambazo napokea ni mchungaji, ndoa inanisumbua, aidha mke wangu ananisumbua au mume wangu ananisumbua, ujana wangu mchungaji, ujana unanisumbua, tamaa ya zinaa inanisumbua, mchungaji, ninafanya kazi sioni chochote, mchungaji, ninatafuta kazi, mchungaji, nimekuwa na mashaka, huzuni, hofu za hapa na pale, sijajua utanisaidiaje. Vitu vyote hivyo mpendwa, Paulo anasema kwamba tuliteswa ili tuje tuwe faraja kwa watu wengine, na Waswahili wanasema ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Ukiona kuna vitu vichache vinabariki moyo wako, vinaugusha moyo wako kwa nyimbo ama kwa DVD ama kwa mahubiri ya YouTube, basi huenda sio kutunga tu kwamba ngoja nitunge jambo hili. Huenda Vimetokana na kukwepa mishale mingi, huenda vimetokana na kupitia mengi na Mungu kunifariji, Mungu kunitetea, Mungu kuniwezesha. Alafu badala sasa wewe uende moja kwa moja kwa Mungu akapenda yale ambayo nimeyapitia, ikiwezekana kabla hujafika huko kwa Mungu uonyeshwe tu njia kwamba mwanangu, pita hapa, pita hapa. Ndipo ikaja idea ya hiki kitabu ambacho nasema kabla hatujaenda mbali, haujataka mazungumzo ya private, nikwambie tu ukweli mtu wa Mungu kwamba namba zote ninazoweka mbele mwishoni mwa baada ya ujumbe baada ya jumbe nilizoweka YouTube ama kwenye mwishoni mwa DVD ama kwenye vitabu, namba zote ninazoandika na kuweka kwenye vitabu humu, nikwambie hauongei na mimi moja kwa moja. Sio rahisi tena kuongea na mimi moja kwa moja, kwa sababu nilizokuambia hapo mwanzo kwamba nikikuruhusu hata kuikuta laini tu, wakati wote utakuwa unapiga simu inaita, unakuta inakwambia busy, inaongea na mtu mwingine. Hata kuikuta laini tu, au niruhusu kwamba sasa njooni hapa kanisani tuongee private tu moja moja. Mpendwa, hata kuikuta nafasi ya ulaini foleni yako kufika, uende unaweza ukasubiri siku nyingi. Sasa je, Mungu hawezi kuwasaidia watu wote kwa pamoja? Sio kana kwamba siwezi kuongea na mtu private, sio kana kwamba inaweza ikatokea ukatafuta nafasi hiyo kwa nadra ukaipata nafasi hiyo, nikakwambia okay, sasa leo tutaongea. Inategemea na jambo hilo, ikiwa liko majibu yake yako kwenye vitu ambavyo tayari nimekwisha kufanya, huenda watakaopokea simu watakwambia moja kwa moja kwamba hivyo pengine soma kitabu fulani au sikiliza DVD fulani au fungua YouTube usikilize kipengele fulani. Kwa kweli vitu kama hivyo hatutaweza kuongea hata kama ungependa vipi, kama tu hautatoa mrejesho wa nimesoma kitu hiki mwanzo mpaka mwisho, sijaelewa eneo hili au kimenasua eneo hili lakini hakijanasua, lakini eneo hili bado nina ukakasi au pana ukakasi. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba mara nyingi mazungumzo ya private ama ya kwenye simu, kuongea nami moja kwa moja, ukiongea na wahudumu, watumishi wa Mungu, watendakazi ambao tunatenda kazi pamoja nao, katika hali yoyote, kama tu shida yako ni Mungu, shida sio mtu maarufu. Kama shida yako ni Mungu, si mtu maarufu, basi najua majibu utakayoongea nao kabisa yataridhisha moyo wako, kwa sababu hawa nao ni washiriki wa lile fundisho hili kwa ukaribu, hivyo limebadilisha sana mioyo yao, hata wana majibu mengi juu ya maswali mengi kwa habari ya maisha yao na maisha ya watu wengine. Kwa hiyo nikutie moyo tu, nikwambie tu kwamba kitabu hiki kimebeba majibu mengi, majibu mengi. Kitabu kisome kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mwanzo hadi mwisho. Usio ukasoma ukurasa mmoja tu mbili ukaanza mchungaji yeye nielezee huku mbele kunasemaje. Yaani nifanye kazi ya kuandika, nifanye na kazi ya kukuelezea. Na niwaambie tu watu wa Mungu kwamba kitendo chochote cha ulegevu au uvivu wa kusoma vitabu ni mtu utakayetabika sana katika ulimwengu huu, kwa sababu watu wote ambao wamewahi kufanya vizuri duniani tangia wakati wa Musa hadi dunia itakwisha, material yao waliweka kwenye vitabu. Kwa hiyo huna interest ya kusoma vitabu, wewe haujisikii kusoma, unataka kusikiliza tu CD, unataka tu kuwatazama watu. Nikwambie hivi kabisa na kuhakikishia maisha yako yatakuwa na kasoro kubwa itakayokufanya mwisho wako utakuwa mwisho wa mahangaiko na majuto, na kuna uwezekano mkubwa hautamaliza safari yako salama. Kwa hiyo ile tu kwamba mchungaji nifafanulie, sema tu mchungaji kwenye simu, sema tu mia ya kusoma sina muda. Mpendwa, katika hali yoyote huenda hata kuokoa nafsi yako hauna muda. Kwa hiyo kabla mambo yote niseme tu kwamba vitabu hivi tafuta. Upande mwingine nimewahi kuzungumza hata mahali pengine kwamba sio kwamba napigia debe ununue nipate hela nijenge nyumba niwe na hela nyingi niwe na gari zuri. Mpendwa, mimi hivyo vitu hivyo sina mpango navyo, sina muda navyo.
Hata nilivyo navyo ni Mungu tu aliniamini kwamba kwa kuwa nimekuona una jitihada ya hapa na pale kupeleka injili, basi nikusaidie vitu vinavyoweza kusogeza injili kwa kubeba spika ama kwa kukusogeza kwa wakati. Lakini sijawahi hata kuhubiri kwamba nipeni vitu, mkinipa vitu nipeni vitu. Hapana, hata hivi ninavyofanya sifanyi kwa ajili ya kupata mali nyingi. Bwana wangu alianza safari, alikuja bila kitu, aliondoka bila kitu. Paulo anasema kwamba hasha nisione fahari juu ya kitu chochote, bali kwa sababu ya Kristo Yesu, naye amesurubiwa. Kwa hiyo hata mimi ukweli sio ni fahari ya ndege, ya chochote, ya gorofa, ya nyumba. Hata wakati mwingine nimewahi kusema kwamba huku mbele ninakokwenda hata sifikirii kwamba kuna wakati nitakuja kujenga nyumba yangu ili tu ionekane ni ya kwangu. Nadhani tu wakati uliobaki hata ningepata fedha yote basi ni kwa ajili ya injili. Lakini kitabu hiki sihamasishi kwa sababu kuna fedha nataka ku raise, kuna fedha nataka kuikusanya kwa ajili ya jambo fulani. Hapana, nahamasisha kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya roho yako. Ni kweli upatikanaji wake ni changamoto. Ni kwamba tuna ofisi Kariakoo Dar es Salaam, tuna ofisi hapa Mbeya. Tumekuwa tukitafuta, tukifanya kila jitihada tutafute mawakala. Ni kweli kwamba vitu hivi ambavyo nimevitengeneza, hakuna mtu ananunua anajutia fedha yake. Hakuna mtu anakipata hata kwa kuazima, anajutia kukitazama, anajutia kukisoma. Lakini kama ilivyo tu kwamba hii njia sio rahisi, wauzaji pengine bila sababu, kwa sababu hata wakati mwingine nitoe nafasi hii na fursa hii kutangaza pia kwa mwingine kwamba hata wakati mwingine nimesema hivi, wewe unayetaka kuwa wakala wa vitu vyote ninavyotengeneza, vitabu, DVD, kuna vitu nadhani zaidi ya 15 sasa, mahubiri aina mbalimbali, vitabu, filamu, nyimbo za kila namna ambazo nimetengeneza, ambazo katika hali yoyote mtu akinunua moja mara nyingi haitoki hata kwenye deki, inakuwa tu ni hiyo, mgeni yote akija nampa. Watu havitoki. Lakini ukizungumzia swala kwamba tunataka wakala wa kuwa na vitu hivi, unakuta watu bila sababu, bila sababu. Tena naongea kwa muuzaji yoyote utakayetazama klipu hii, ni kwamba ni bila sababu hivi vitu mnavikataa. Katika hali yoyote ni kwa sababu tu adui anakuwa amejua vitu hivi vikisambaa sana vitamnyang'anya mateka wengi. Kwa hiyo na wewe anakutia uzito msambazaji, anakutia uzito kwamba acha nisivichukue. Lakini hata nimewahi kutoa option hii yeyote, hata kama wewe sio msambazaji, ni mchungaji, ni mtu tu wa kawaida, uko kanisani mahali, ni mdau wa injili hii, nchi yoyote unayetazama klipu hii, bara lolote unayotazama klipu hii, nimewahi kutoa option na naitoa tena kwamba ikiwa una mashaka juu ya vitu hivi, una mashaka kwamba pengine vitakalisha fedha yako, basi nilikupa option hii. Unaweza ukachukua vitu hivi hata pesi tano tano, tano tano au kumi kumi. Ni kweli kwa hapo mwanzo, kwa sababu wengi niwahi kuamini huko nyuma wakachukua alafu hela hawakurudisha, zaidi ya milioni 1 watu wamebaki nayo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tukawa nasumbuka kuzalisha. Sasa mwingine unaweza ukachukua hivi hata pisi tano tano, ukiona kimoja kati ya vingine chenyewe ni kama una mashaka nacho, ni kama kitakufia, ninawaruhusu kurudisha, uchukue vingine au urudishiwe fedha. Chochote tu ambacho utaanza kukichukua kwa wingi, manake utakuwa umehakikisha kwamba hiki ni uhakika. Popote ulipo unapotazama klipu hii, ninatoa fursa hii. Unataka kuwa wakala wa vitu ambavyo Mungu anafanya kazi kupitia maisha yangu au maisha yetu. Sasa na kikosi kazi nafikiria kuandaa shughuli zao mbalimbali, kurekodi mahubiri yao, kurekodi nyimbo zao na video zao. Kikosi kazi ambao nafanya nao kazi, bila shaka nao nitaweka DVD zao na kazi zao kwenye mazingira hayo. Sasa unaona kabisa Mungu amebariki moyo wako, anabariki moyo wako, basi nakuruhusu chukua baadhi ya vitu, chukua vitu vyote. Kimoja ambacho utaona hakiendi, kimeshikilia hela yako, rudisha. Au vyote unaona hapana, mchungaji yule alipigia debe tu bila sababu, rudisha. Utarudishiwa fedha yako, utarudishiwa fedha yako au utabadilishiwa vile vitu. Lakini pia niseme Kwa wewe mwingine ambaye umesoma kitabu hiki ili onekane sio debe, naomba usiandike comment kama kampeni ili ionekane kabisa unanishabikia. Hapana. Andika comment hapa chini, andika comment hapa chini uelezee kitabu hiki kilifanya nini kwenye moyo wako, kilifanya nini kwenye maisha yako, kilifanya nini, kimefanya baada ya kusoma, hata kama ukuchukua hatua, kwa sababu kitabu hiki ukisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, si swala kwamba ni hatua gani umechukua, si swala ni hatua gani, hata kusoma tu imeandikwa, mtaifahamu kwa inayo itawaweka huru. Yaani kitendo cha kufahamu, hata kama hakuna hatua uliochukua, kitendo cha kufahamu tu kwamba kumbe hapa ningepita hapa, kumbe hapa ningeshika hapa, kumbe hapa ingekuwa hivi, unaweza ukawa huru. Na jambo lingine ni kwamba ili uweze kujua kwamba kitabu hiki ingawa kimeandika bila mambo mengi, utahangaika sana dunia, lakini kimebeba kila kitu kinachohitajika kwenye maisha yako. Ni kwamba ukurasa wa 117 pale nimeandika shuhuda mbalimbali. Nimeandika shuhuda mbalimbali kuanzia ukurasa wa 117. Shuhuda za aina mbalimbali ambazo hazihusiani kabisa, pengine zina moja kwa moja zinazungumza ugumu unaokutana nao, hali mbaya ulio nayo. Pana shuhuda mbalimbali pale kuanzia ukurasa wa 117 hapa, 117 utaona tu, utasoma baadaye ukiona. Hawa ni majina na namba zao za simu na mahali waliko, watu mbalimbali ambao walisoma makala fupi ambayo nilikuwa nimeitoa kabla ya kutoa kitabu hiki. Baadaye wakaona kabisa kabisa kimebeba uzima wao wote, kimebeba majibu yao yote, namna nyingi zote, namna zao zote. Nikwambie hivi kwamba sipigi kampeni ili niuze sana kitabu, si nipate fedha, si hapana, hapana mpendwa, hapana. Mimi sio wa aina hiyo. Mimi siko hivyo, kwa sababu vyanzo na namna za kupata fedha hata za kuletewa tu na watu ni vingi sana, ni vingi. Hata achilia mbali kuletewa, mimi na namna nyingi za kufanya kazi za mikono yangu mwenyewe nyingi sana, ambazo zinaweza kuingiza mamilioni ya fedha, mabilioni ya fedha kuliko hizi 2000 2000, 3000 3000 ambazo mtu unaweza ukanitukana kwazo. Ni kwamba Mungu akupe neema kama kitabu hiki kimewahi kugusa moyo wako, kimewahi umekisoma, vimeuzwa vingi mpaka sasa. Mpaka sasa natoa klipu hii nadhani zaidi ya kopi 2000 zimeuzwa, ingawa zimeuzwa taratibu tu kwa mtu mmoja mmoja tu. Ni idadi kubwa kwa waandishi wa vitabu, wanaweza kufahamu kabisa kwamba okay, kumbe kweli zaidi ya kopi 2000 zimeuzwa. Sasa unaweza uka comment yeyote uliyetazama, uliyesoma kitabu hiki, hata kama ukuchukua hatua, niambie tu kilifanya nini. Hata kama hakufanya chochote, andika hakikufanya chochote. Hata kama ukusoma hujawahi kukipata, pengine utatumiwa na shetani kwamba tungoja nimchafue mchungaji niandike hakikufanya chochote. Mimi ninachojua Mungu atavigeuza vyote kwa baraka. Hata kama una nia mbaya, Mungu atavigeuza vyote kwa baraka. Lakini kama kilifanya chochote kwenye maisha yako, hata kama hujazoea kukomenti, sio kawaida yako comment ukitazama ujumbe, ningependa kama umesoma kitabu hiki, toa comment yako hapa chini, eleza uliposoma nini kilitokea kwenye maisha yako. Zaidi ya yote niseme, kama si kitabu hiki kusoma, kama si kitabu hiki, basi njia nyingine ni kuja kanisani kushiriki siku za ibada Jumatano na Jumapili. Jumatano tunaanza saa 8 maombi hadi saa 9:45 ndipo tunapoanza ibada hadi saa 12:30 jioni, na Jumapili tunaanza saa 1 au saa 12 hadi saa 3 maombi, na saa 3 hadi saa 4 Sunday school, saa 4 hadi saa 8 au saa 9 au saa 7:30 ni ibada. Ni kwamba mara nyingi nimesema kwamba mama mwenye watoto wengi hupenda watoto wangekula pamoja, akimpakulia kila mmoja, mama mwenyewe hawezi, na watoto wenyewe kuna wengine hawatashiba, kuna wengine chakula kitakuwa kimeisha kwa sababu mmoja huyu aliyekula peke yake anaweza akatumia mboga nyingi ama akatumia chakula kingi, lakini wangekula pamoja, Bwana angewabariki pamoja. Pengine tatizo liloko ambalo wengi wenu mliokuja ibadani ambalo mumeona ni tatizo la kushiriki ibada ni yale maombi mengi tunayoomba muda mrefu wakati wa ibada, lakini hamwangalii kwamba ndio yanayofanya ibada na vitu vingine vinavyoendelea vibariki sana mioyo yenu mpaka msione hata saa kwamba imefikaje saa 8 saa 9. Lakini kwa nini mchungaji mnaomba muda mrefu, muda mrefu kuliko utafikiri siku ya maombi? Lakini nataka nikwambie ule mfumo, yale maombi kwanza ndo Upentekoste, ndo Upentekoste. Yaani Upentekoste ulianzaga hivyo. Upentekoste haukuwa na kwaya kwenye ibada. Nataka nikuhakikishie, Makanisa ya Pentekoste hayakuwa kwaya, ulikuwa ungeziona Moraviani, Lutherani, Roma. Pentekoste ni kulia, kuomba, kulia, kulia, kulia. Kwaya tu kama kwaya, ndio maana unaanza kuona tu zinaanza kuwa maarufu. Ni baadaye sana huku mbele, 80 na kitu mwishoni hapa. Kwaya zimeanza yani kule nyuma ilikuwa tu ni maombi tu, maombi. Ndio maana huoni kwaya kina Petro, hauoni kwaya Yesu, hauoni kwaya za kina Elia. Unaona tu kwamba wakakusanyika, wakaomba, wakafanya Bwana sala, wakaomba, wakasikiliza mmoja akazungumza, wakatoka wakafanya kazi mahali. Hauoni huu mfumo wa kikwaya kwaya. Sawa, siwaambii mnatenda dhambi, nadhani mnajua, lakini nikwambie tu hivi kwamba mfumo ule wa yale maombi ya muda mrefu ndio unaopelekea tukajisikia vizuri hivi, na wote washiriki wale watiifu wanaotii na kujikuta tu wanavumilia tu, e Mungu, e Mungu, shuka Bwana, sema nami, ongea nami Bwana, Bwana, mimi nataka Bwana. Wanaona kila mmoja sawa na kuita kwake Mungu, shuka bila hata kuwekewa mikono. Na Upentekosti haukuwa kuwekeana mikono kama ilivyo sasa. Ilikuwa tu ni kila mmoja naita, kila mmoja naita, kila mmoja naita, na Mungu aliwashukia kila aliyeita. Na hiyo ndo falsafa yangu, ndicho kitu ambacho pekee nimekipa uzito, kwamba kila mmoja akiwepo ibadani awajibike, kwa sababu kila mmoja akiita, mbingu zinawashughulikia wote wamtafutao Bwana kwa bidii. Pia kama ikuja kanisani, hata kama ukurudi, najua wengi mkitoka sema, sijawahi kuona ibada kama hii, sijawahi kuona yani mfumo kama huu, yani mfumo huu ndio Pentekoste, lakini hamrudi kwa sababu mkitoka bado mnaanza lakini pale kuvumilia yale maombi, kuvumilia ile mikazo ya utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa mpaka uje umeanza kuzidishiwa. Na safari ni ndefu sana, afadhali huku kwingine tunachenga chenga nyingi, baadaye tunakwenda, lakini pale ni kama wanataka kunyoka tu. Lakini pia toa komenti zako, ulipokuja kanisani, ulipokuja kwenye ibada, nini kiliendelea kwenye maisha yako? Hata kama hakuna kilichoendelea, basi toa komenti yako, sema hakuna kilichoendelea. Kuna wakati ambapo niwahi kusema ukija ibada moja, mbili au tatu, kisiendelee chochote, wewe katafute kanisa lingine, wewe nenda mahali pengine ukaabudu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada inatakiwa itue mzigo. Kama haijatua, basi huenda Mungu wewe amekuandalia mhubiri wa aina nyingine, ndiko alikoweka ujumbe wako, ndiko alikoweka msaada wako. Lakini kama uliletwa na Mungu mwenyewe, hawezi kushindwa kukuhudumia. Kwa hiyo njia kuu ni hizo mbili. Ikiwa utataka kuongea na mimi baada ya hizo mbili, umesoma hiki kitabu au umekuja ibadani mara mbili mara tatu, ikaonekana bado ni kama kuna shida, basi hapo ni kweli tunaweza tukazungumza. Nazungumzia hivi vitu kwa sababu vyenyewe mara nyingi nakuwa nimecombine, nimekusanya vitu vyote ambavyo huwa ni tafiti za nani anakwama wapi, atatokea wapi, nani anakwama wapi, atatokea wapi. Kwa hiyo baada ya kusoma, nadhani hata maswali hayo utaniuliza. Sijui mchungaji, mimi nina tamaa sana ya uzinzi. Mchungaji, mimi biashara sijui haziendi. Okay, mimi sifanya uganga wa kienyeji kwamba pengine ndo hiki kitabu kimekwambia nenda kakope, sijui nenda kuna njia za kimungu nimekupa. Wala mchungaji, mimi nataka mchumba. Mchungaji, mimi mke ananisumbua, sijui ndoa inasumbua, sema haya pokea maji, sijui mafuta. Kuna njia za kimbingu. Kuna njia za kimbingu ambazo ndizo nimeandika humu. Nimeandika humu. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Kwa hiyo Mungu akupe neema, akupe neema. Ni kweli kuvipata, wengine tumeagizia Mwanza, nje ya nchi, wengine wametoka Malawi kuvifuata, toka Zambia kuvifuata, toka Kenya, wengine tumeagizia kwa gharama kubwa. Ni kweli kipindi ambacho hatuna mawakala utahitaji kitabu hiki. Ukinunua kwetu moja kwa moja ni shilingi 5,000. Popote pale ukiona magari ya kikosi kazi, ukaona ukaenda madukani, ukaja hapa kanisani ni shilingi 5,000. Lakini ukivikuta madukani kwingine wanauza shilingi 7,000 mpaka 10,000 kwa sababu ya gharama pia, na wao lazima wapate faida, ingawa wakati wa kujumlisha tunawashushia kidogo, lakini bado lazima wapate faida. Kweli nimefanya vingi na vimekuwa baraka sana sana, sio kidogo sana. Lakini kwa nini kitabu hiki sana mapema? Kwa sababu hivi vingine kama ni nyimbo, kama vile zile za tenzi, kazi yangu ikiisha, unakuta ninagusa, tunatoa muhtasari tu wa mtu azingatie nini kimtokee nini. Hii nyingine dhambi na huu ambayo nimeitoa hivi karibuni, ama mbinguni sio wazembe wazembe.
Ambazo nimezitoa karibuni, kitabu cha vyama vya kufa na kuzikana, mahubiri, albamu zingine nyingine za nyuma. Ni kweli ni ujumbe kamili, umebeba msaada wa kila namna wa mwanadamu, isipokuwa ni aidha unakuwa kwa ufupi sana au nyumbulishwi sana kwa ajili ya muda, au unakuwa umestiki, umebezi, umekaa sana eneo moja kwa muda mrefu. Sasa kitabu hiki chenyewe kimenyumbua, kimejaribu kwenda kila kona, kimekwenda pande nyingi za maeneo nyeti. Kwa hiyo ukianza na hiki, lakini pia niseme wakati wa kuagiza unapokuwa mbali, ukisoma kitabu hiki hamu ya kusoma vitabu vingine na vitu vingine itaongezeka sana, au kuwatazama vitu vingine. Kwa wakati mwingine kama unaagiza kama wengine walivyofanya, njia ambayo inaweza kuwa bora zaidi na ni bora mara nyingi ni kwamba jaribu kupitia vizuri vitu vyote. Nenda kwenye mtandao, angalia kazi ambazo nimezifanya, hebu pitia moja moja, angalia zinazoweza kugusa, ama sivyo kwa wengine ambao sema tu katika hali yoyote kwa moyo huu, kama ndio uliofanya kazi hii, basi huenda tu na zingine hizi zitakuwa zimebeba uzima na tumaini na dira ya ufahamu au mwili wangu na uponyaji wa roho yangu au mwili wangu. Wengi husema tu, mchungaji, tunataka hivyo vitu vingine vyote, tunataka vingine vyote uniagizie pamoja. Mara nyingi hata gharama za uagizaji haziwi sasa kubwa, kwa sababu iwe kwenye mabasi mara nyingi, iwe tumeagiza kitu kimoja, mara nyingi ni shilingi 5,000. Iwe tutaagiza vitu vyote, mara nyingi ni shilingi 5,000. Vinginevyo kama ni mtu anajumua amechukua boksi kubwa, hapo ndipo gharama zinaweza zikabadilika kulingana na umbali vinakoenda. Kwa hiyo nikutakie ushindi wa kila namna katika namna zote za maisha yako kupitia elimu sahihi ya kimungu ambayo ni kutafuta kwanza ufalme wake na haki yake, mengine utazidishiwa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.